Mbele yangu wa kamera nipo na miongoni mwa wazee ambao ukizungumzia Simba vibaya basi huenda wakakuangalia kwa jicho la utofauti sana. Mzee Malinyi miongoni mwa wazee ambao wanazungumza football kweli kweli. Mimi naitwa Ernest Singano, kituo bora kabisa cha matangazo Cawabe Media ndio sehemu sahihi ambayo wewe kupata taarifa sahihi kabisa za kimichezo kubwa kuliko. Jonathan Sowah ni rasmi kuikosa dabi ya Kariakoo, lakini Alassane Kante naye ni rasmi kwa mujibu wa ratiba ilivyo wataikosa dabi ya Kariakoo, na hii imekuja ni mara baada ya kufungiwa michezo mitano na faini milioni 1 kwa kila mmoja kwa kosa ambao wamelifanya katika mechi ya Mzizima Dabi. Ni kipi ambacho mashabiki wanazungumzia? Lakini Young Africans milioni 5 faini, mshabiki wao kuruka kiunzi na kuingia ndani ya pichi mchezo dhidi ya Coastal Union. Lakini wanachama wa Simba wachachamaa wamtaka kocha mpya ndani ya kikosi hiko. Usajili umekaje? Karibu sana tuongee na mzee Malinyi. Upo vizuri?
Niko vizuri, habari za kwako bwana?
Mimi nipo vizuri. Disemba inakimbia.
Na kabisa kabisa, Disemba inakimbia, vichwa vinapiga mahesabu mengi kwamba je, hii 25 nini ulichofanya? Kwa hiyo unakwenda 26, ulichokosea 25 ili uende ukakiweke sawa 26.
Bana, ni rasmi Jonathan Sowah na Alassane Kante wamefungiwa michezo mitano mitano kwenye kile ambacho wamekifanya katika mechi dhidi ya Azam FC. Nyinyi mashabiki wa Simba mnasemaje? Walistahili hii adhabu ama wameonewa?
Nimeliona jana hilo kwenye mitandao kwamba rasmi Jonathan Sowah na Alassane Kante wamefungiwa. Sawa, mechi 5 na faini milioni 1. Lakini niseme tu kamati ya masaa 72 haikutenda haki. Itakuwa imeendesha kikao hichi cha kesi hii pengine kwa kupewa rushwa moja kwa moja. Pengine kwa kupewa rushwa moja kwa moja. Kabisa, moja kwa moja kwa kupewa rushwa, kwa kushinikizwa. Sawa sawa. Sipingi Alassane Kante kufungiwa, sipingi Jonathan Sowah kufungiwa. Lakini wachezaji wa Azam mbona hawakufungiwa? Himid Mao amefanya faulu 5 na kwenye nyingine kuna trend juzi amemfanyia Alassane Kante. Anakanyaga kabisa, anakanyaga, kakanyaga mguu hapa, anakuja anapiga tena mguu wa nyuma.
Kwa alipaswa naye kufungiwa.
Si ndio waliofanya Kante? Leo unamwachaje yule mtu? Unaenda kutoa adhabu sehemu moja. Yaani inaonekana kabisa kama kamati ya masaa 72, kamati ya masaa 72 inafanya maujanja ujanja kutaka kuihujumu Simba. Sawa, kuihujumu Simba haikutenda haki, haikufanya kazi kwa weledi. Sawa, haikufanya kazi kwa weledi. Unapotaka kutenda haki, basi fuata utaratibu wa wote waadhibiwe. Walikuwa warejee mpira mchezo ule, warejee ule mchezo wote, waangalie wote wenye makosa waadhibiwe. Sio unawaadhibu watu kwa sababu sehemu fulani umepewa pesa na kuamrishwa hawa wafungie hawa kwa sababu wachezaji na Yanga hawatakuwepo, tuwapunguze nguvu. Haikutenda haki. Tunaiomba kamati ya masaa 72. Tunaiomba kamati ya 72 ili lakini Alassane Kante limeshatekelezwa na wachezaji wa Azam litekelezwe. Hivi hivi hatutakubaliana hicho kitu.
Na sisi tumefungiwa kwa ajili ya dabi. Tumefungiwa kwa ajili ya dabi.
Sasa Alassane Kante kufungiwa mechi 5 nafikiri dabi anacheza au sio? Dabi anacheza sana kwenda kwenye atakuwa kwenye adhabu hizo.
Huo ni mpango uliotengenezwa.
Yaani anaona mpango kabisa kuizofisha Simba. Huo ni mpango kuizofisha Simba. Diarra amefanya faulu kama ile ya Sowah. Mpaka leo hajafungiwa.
Alikuwa mechi dhidi ya Mtibwa Sugar.
Diarra anamtibwa Sugar amefanya kama ile kwa sababu Sowah na yule Himid Mao walikuwa wanatembea. Sawa? Diarra unamkuta amekuja na mpira, kamkimbilia, kamsogea, anapiga. Leo anasema ya kawaida. Huone kama hapa udhaifu. Wanajua kimfungia Diarra itakuwa ni tatizo, ataikosa Simba. Sawa? Kwa hiyo kamati ya masaa 72 iache kufanya kazi kwa kukirushwa rushwa. Hapa moja kwa moja hatupepesi macho. Kamati ya masaa 72 haijatenda haki. Kamati ya masaa 72 tunaiomba ijiuzuru. Hapa kamati ya masaa 70 imepewa hela na Azamu. Ndio maana wamefanya uhuni huo. Kwa nini wachezaji wa Azamu waachwe?
Yamekuwa hayo.
Kwa nini wachezaji wa Azamu waachwe? Wamefanya faulu za wazi. Himid Mao amefanya faulu 5 za wazi. Wamezifumbia macho. Kitambala amempiga mtu kichwa, wamelifumbia macho. Ila hawa wanafungiwa. Sasa kama wanataka Azam wawe bingwa, waseme tu wamalize ligi, Azam wampe ubingwa. Kama wanataka Azam wawe bingwa, kama wanataka Yanga wawe bingwa, wawape tu ubingwa.
Mbona mapema umekata tamaa?
Wasituhujumu kihivyo.
Ukifanya makosa, ukifanya kosa unastahili kuadhibiwa.
Tutakuja kutakana ubaya. Nisikilize. Sijakataa kufungiwa kwa wale. Wale kwa nini hawakufungiwa? Hawakufanya makosa. Wengine bora wamefanya makosa wameacha.
Kamati ndio inaamua.
Nasema hivi, hiyo hiyo kamati makosa yale yaliyofanywa kwenye mchezo ule na ndio wachezaji wa Azam nao wameyafanya. Kwa nini wafungiwe wengine?
Hayakuonekana makubwa kama yenu.
Makubwa kama yetu.
Ile mtu anakanyagwa kabisa mguu namna hii, alafu anapigwa tena teke nyuma anaangushwa. Kwa ndio alivyofanya Alassane Kante. Kosa la Alassane Kante na lile la Himid Mao. Na lile la Himid Mao kwa yeye Alassane Kante ni vile vile. Sasa kwa nini waadhibiwe? Mwingine anaachwa. Au kwa sababu wameleta ubaguzi, hawa sio Watanzania? Ndio maana wanaadhibiwa.
Kumbe huenda ubaguzi.
Watanzania wanaachwa. Tunawaambia ukweli. Kamati basi sababu hatufichi. Hatufichi. Wapo wametenda ubaguzi kwamba kwa sababu wale wachezaji wa nje ndio maana wanahukumiwa. Wachezaji wa ndani wanawaacha na wamefanya makosa makubwa kushinda yale.
Mzee Malinyi, watu wameenda mbali wakasema Jonathan Sowah ni kama anaigharimu Simba, afya yake ya akili huenda ipo sawa. Ni kweli Sowah huenda akawa na matatizo ya akili?
Hapana, haya ni maneno tu ya wale waliokwenda kuishinikiza kamati ya masaa 72 itekeleze adhabu hii upande fulani na upande fulani isitekeleze adhabu. Lazima wazungumze hivyo. Lazima watazungumza hivyo. Kejeli na nini, kwa sababu tayari mashinikizo yao au pesa zao zimefanya kazi, wanategemea wataongea nini? Sasa tunawaomba hizi kamati zisifanye kazi kwa rushwa rushwa, zisifanye kazi kwa njaa njaa. Zimeteuliwa kutenda haki. Zisiwe zimeteuliwa sasa watu wanamalizia mabati ya nyumba, pengine mtu hajaezeka anachukua pesa na anawanyonga wengine. Hatutaki kitu.
Lakini mwamuzi naye pia sikafungiwa na akaondolewa katika orodha ya michezo mitano.
Sina shida, nililalamika hilo kwa sababu yeye naye alikuwa na tatizo, alitoa kadi nyingi kwa Simba ili mchezo utafsirike tofauti. Aliyecheza nguvu zaidi hakupewa kadi nyingi Azam, aliyecheza hakucheza nguvu akapewa kadi nyingi ili kutafsiri kwamba huyu ndio aliyecheza alafu nyingi. Wako sahihi hapa kwa hawa wachezaji wa Azam, mchezo ule warejee, waangalie makosa warejee, lazima wafungiwe ili twende sawa. Tuione kama chama 72 ijisafishe, iende kitambala kapiga mtu kichwa, kila mtu kaona. Himid Mao amefanya foul karibu ni 5 za wazi, warejee mchezo waone sawa. Tunataka kusikia na wao wanapata adhabu, tutakuwa wamejisafisha. Lakini bila hivi lazima kamati ya masaa 70 itakuwa na makando kando,
Ni pigo kwa Simba. Kwa nini kiasi kwenyewe ndio umekuwa kulalamika?
lazima tulalamike.
Pekee ndio
Si unaonewa. Kama hujaonewa utalalamika vipi? Kama unaonewa, ukionewa lazima ulalamike. Kama hujaonewa huwezi kulalamika, lakini ukionewa utalalamika.
kulalamika nyinyi.
Sawa? Nasema hivi, tunalalamika, tumeonewa, tunalalamika, wachezaji wa Azam hawajafungiwa na wamefanya makosa yale yale mchezo.
Kuna wa kutoa adhabu ndio washatoa adhabu.
Sawa, wameshatoa adhabu na ndio tunawalalamikia. Adhabu zao hawakuzitoa kihaki. Adhabu zao ima klabu ya Azam imepeleka pesa kwenye kamati ya masaa 72. Sawa sawa, ili wachezaji wao yaonekane makosa yale yalikuwa kawaida, hao wengine wafungiwe. Sasa hizi kamati zisifanye maamuzi kirushwa rushwa.
Ni pigo kwa Simba, Mzee Malinyi.
Hey, ni pigo kwa sababu unaponifungia Alassane Kante, unaponifungia Jonathan Sowah, ni wachezaji ambao kwenye first 11. Sawa sawa. Lazima inigharimu, japo nimesajili wachezaji 30, lakini kwenye timu lazima kuna watu first 11. Lakini tunasema mwalimu mpya, technical bench litakwenda kukaa ili kuweza kufit zile nafasi, tutacheza mpira.
Wanachama wa Simba mmekuwa mkifungiwa mara kadhaa mara kwa mara kuhusiana na kile ambacho mnakuwa mnakiongea mbele ya mike. Agi Simba imetokea hivyo, lakini pia Dr. Mohamed Hamisi na imejirudia tena kwa Agi Simba. Hili limekaaje kwa upande wa viongozi?
Mimi niseme kwa upande wa viongozi watendi haki kwa wanachama wao, upande wa viongozi watendi haki kwa mashabiki wao. Sawa sawa. Mimi kinachonisikitisha kwamba kama kiongozi utaratibu upo, unakimbilia polisi, maana tayari inaonekana hufai. Unapokimbilia polisi, alafu unapokimbilia polisi mashtaka yenyewe yanakwenda kule polisi ni ya kipuuzi. Ya kipuuzi kabisa yanapelekwa polisi. Ni mashtaka ya kipuuzi, wanatisha watu tu. Sawa? Alafu ni waombe tu hao wakuu wa vituo waache kujiingiza kwenye hili, kwa sababu hata hao wanapigiwa simu na mkuu wa kituo. Mtu anakupiga anaambia mkuu wa kituo ndo kanipigia simu. Mkuu wa kituo anajiingiza kwenye nini? Kwenye hilo. Mtu kama anaona yeye amekosa, akafungue jalada. Aitwe na mpelelezi, sio mkuu wa kituo. Maana unapomuita mkuu wa kituo unajiingiza sawa kwenye ugomvi wa Simba na wanachama wake, wakati tunawaamini wakuu wa vituo wanafanya kazi kwa weledi sawa sawa na kutenda haki. Sasa wasijiingize kwenye vitu vingine, kwa sababu nasema hivi, hatuwezi kumuongelea vibaya.
Mnapaswa kuwaongelea viongozi wenu vizuri. Kuwaongelea vibaya ndio.
Ukifanya vibaya uongozi wao mbovu, uongozi mbovu, na kama uongozi mbovu lazima tukosoe. Sisi ndio wana Simba. Kukosoa hatutaacha kukosoa. Hatutaacha kukosoa na tusio kwamba tusiwakosoe watu waende pale wakapige pesa, timu inafanya vibaya. Sisi ni tumewapa dhamana ya kuiongoza Simba. Simba sio yao. Tunataka matokeo. Tunataka Simba ipige hatua kutoka hapa tulipo kwenda mbele, sio kushuka sasa. Maana huku sasa tunashuka. Hata hatuwezi kuiacha kuikosoa. Sisi tutaikosoa.
Sawa? Tutawakosoa na tutaendelea kuwakosoa mpaka watoke madarakani. Hatutaacha. Aluta continua. Aluta continua.
Manake
Mapambano bado yanaendelea. Sisi na wao hatupoi. Hatupoi wala tukai chini.
vita ni vita.
Tutapambana tu mpaka waondoke.
Bana, tarehe 28 mtarudi rasmi mazoezini kama klabu ya Simba. Ni wazi mnamhitaji kocha mpya haraka sana, na dirisha la usajili ni vile linakaribia karibia. Nini ambacho mnapendekeza kwenye hiki kipindi cha usajili na kumpata kocha mpya?
Mimi nafikiri kocha mpya akishatangazwa na kamati ya usajili wako kazini. Waende wakafanya usajili wa maana. Waende wakatuletea wachezaji wa maana. Japo sasa hivi wachezaji wengi wana mikataba, lakini kuna wengine ambao tayari timu zao hazikucheza mashindano ya klabu bingwa. Sawa sawa, kucheza mashindano ya klabu bingwa, wana wachezaji wazuri. Sawa sawa, majicho yao yakaona wachezaji wa maana, wakiwasajili waje kutusaidia. Ukiangalia tuna mapigano makubwa hapa ya kwenda robo. Tuna mechi 4, tumefungwa mechi 2, hatuna point. Tunazitaka point 12 kwa uvumba na ubani, kwa jua na mvua, kwa jasho na damu. Hata imwagike damu, point 12 zipatikane, twende robo finali.
Kocha gani mnampendekeza Simba? Mnatamani kumuona kwenye
Kwa kocha kumuona bado, kwa sababu hatujaambiwa nani na nani waliota. Tulikuwa tunakuta tu Steve Barker, sijui Shakil, sijui yule kocha aliyofundisha Orlando akaenda Al Ahly, sijui yule kocha aliyofundisha si Wolfsburg huko na nini. Wao wenyewe ndani ya cabinet ndio wanaojua makocha gani walioleta CV. Sawa sawa. Nafikiri kabisa kwa uweledi mkubwa safari hii watatuletea kocha mkubwa na kocha mwenye uwezo, kocha mwenye mbinu za kucheza mechi. Watuletee kocha mwenye mbinu za kucheza mechi, hata kama umefungwa aweze kubadilisha matokeo.
Sahihi. Kwa upande wa wachezaji, dirisha ni hili la usajili. Naona timu yenu ina mapungufu.
Mapungufu yapo. Mapungufu yapo.